Bwana Yesu asifiwe sana. Pende kuwakaribisha tena katika mfululizo wa masomo haya yaliyobeba ujumbe usiogope kurudi nyumbani. Leo tuko sehemu ya 6, thamani ya ndoa. Thamani ya ndoa. Ndoa yako ni ya thamani kubwa sana. Katika Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 31, Mungu akaona kila kitu alichokifanya na tazama kilikuwa ni chema sana. Ndoa yako ni ya thamani kubwa sana. Umeoa mke wa thamani kubwa sana. Umeolewa na mume wa thamani kubwa sana. Mungu wa mbinguni ndiye mwanzilishi wa ndoa yako, hiyo ndoa ambayo ni ya thamani. Wengine leo wanaona ndoa kama upuuzi, wanaona ndoa kama dekio, kama tambala chafu, wanaona ndoa kama takataka. Wengi hawatamani kuingia kwenye ndoa, wengi hawatamani kuolewa tena, wengi wameshaachika, wengi wameacha wake, wengi wameacha waume na hawatamani kuolewa tena, kwa sababu walipoingia kwenye ndoa hawakutambua kwamba wameingia na kwenye kitu ambacho ni cha thamani. Hawakuona uthamani wa ndoa, hawakuona jinsi ambavyo ndoa ilikuwa ni ya thamani kubwa. Na katika somo la leo nataka nikuonjeshe kidogo tu uthamani wa ndoa. Ukitaka thamani ya ndoa ione, na ukitaka kuona uthamani wa ndoa yako, mthamini mwenzi wako, mthamini. Hakuna dawa nyingine ya kuweza kuona thamani ya ndoa yako. Mthamini, thamini chako. Thamini chako, usithamini kitu cha mwenzako. Ndoa hailinganishwi. Huwezi kulinganisha mume wako na mume mwingine. Huwezi kulinganisha mke wako na mke mwingine. Mke wako ni mke wako tu, na mume wako ni mume wako tu. Na amini kabisa ya kwamba mume wako au mke wako ni wa thamani kubwa sana. Huwezi kujua sasa kwa sababu unakaa naye ndani ya nyumba. Wakati mwingine labda huyo mke unampiga, wakati mwingine labda huyo mume unamnyima chakula, lakini nataka nikuhakikishie wako watu wanaotamani kuishi na huyo uliye naye wewe. Maana wanaona cha moto, wanaona wewe una nafuu, wewe una nafuu kubwa. Nataka nikuambie leo ya kwamba ndoa yako ni ya thamani kubwa sana. Ndoa yako ni ya thamani kubwa sana. Huwezi kulinganisha ndoa yako na ya mtu mwingine. Huwezi kulinganisha mume wako na mume mwingine. Huwezi kulinganisha mke wako na mke mwingine. Watu wanavyokuona, watu wanavyomuona mke wako, watu wanavyomuona mume wako, wakilinganisha, hao ambao wanapenda kulinganisha, wanaona wewe una bahati kubwa sana, wakati wewe nawe unalia. Wote katika dunia ya leo nataka niwatie moyo ya kwamba mthamini mwenzi wako, mfanye kuwa wa thamani kubwa. Kila siku ichao, kila siku inayokuja, fanya kitu kipya kwa ajili ya mwenzi wako. Fanya kitu kipya kwa ajili ya mwenzi wako. Kuwa na neno jipya kwa ajili ya mwenzi wako. Maneno hayawezi kuisha. Utaongea mpaka Yesu atarudi, maneno hayawezi kuisha. Kuwa na neno jipya kwa ajili ya mwenzi wako. Kuwa na jambo jipya kwa ajili ya mwenzi wako. Hata kama sio kila siku, hata kama sio kila wakati, mletee zawadi. Mletee zawadi mwenzi wako. Ndoa yako utaona inavyoshamiri, utaona inavyokuwa ya thamani, utaona inavyokuwa nzuri, inavyopendeza. Huyo ndiye Mungu aliyekupa. Huyo ndiye Mungu aliyeona anakufaa. Ukitaka kuona ndoa yako inakuwa ya takataka, washirikishe watu wengine wakati wa migogoro. Wakati wa migogoro, simama peke yako, simama na mke wako kwa maombi mengi, kwa kumshirikisha yule aliyekupa mwenzi wa maisha. Migogoro itaisha, migogoro haitapata nafasi. Na nikuhakikishie tu mambo machache ya kwamba kama utaithamini ndoa yako na kuiona ni ya thamani kubwa, kama utakuwa na neno jipya katika ndoa yako, utakuwa na jambo jipya katika ndoa yako, siku zote ndoa yako itakuwa ya thamani, na migogoro utakuwa umeiwekea fence, umeiwekea wigo, haitapata nafasi ya kupenya na kuingia katika ndoa yako. Usimwache mwenzi wako.
Hutapata kama huyo. Utapata ambaye siku moja atakwambia mimi sio kama yule uliyemwacha. Utapata ambaye siku moja atakwambia mimi sifanani na yule uliyemwacha. Utaumia kuliko yule ulivyokuwa unaumia kwa yule uliyekuwa naye. Usimwache mwenzi wako. Usikubali kutenganishwa. Kiwatenganishe kiwe kifo peke yake. Kaa muombe Mungu, mshukuru Mungu, toa hata na sadaka kwa ajili ya mwenzi wako. Usiogope, usiogope kurudi nyumbani. Mwenzi wako ni wa thamani sana. Usiogope kurudi nyumbani. Mke mume hachoshi. Mume na mke ni kitu kizuri, ni kitu cha kufurahia, ni kitu ambacho kila siku utakifanya kuwa kipya. Usiogope kurudi nyumbani. Kuna watu hata tu kurudi nyumbani jioni wanaogopa. Nikutie moyo, usiogope kurudi nyumbani, usiogope. Karibu tujifunze zaidi. Karibu tujifunze zaidi. Hata katika masomo haya ya ndoa, karibu tujifunze zaidi. Namba zetu za simu unaziona, na katika mitandao ya kijamii unatuona. Njoo tujifunze zaidi. Karibu kwenye maombi na maombezi. Tutakuwa na maombi mengi kwa ajili ya ndoa. Tutakuwa na maombi mengi kwa ajili ya ndoa yako. Tuko tayari kukufikia. Karibu tukufikie. Mungu na akubariki sana. Bwana akubariki sana na uwe na ndoa njema.